DAP kutoka kule Western Region, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Vile vile tumetembea na wabunge kutoka kule Nairobi, kule Kirinyaga, Nakuru na mpaka Kisumu. Tuko na waheshimiwa, tutawaonyesheni wakiongea. Lakini jambo muhimu mimi ni kuwaomba tafadhali, mnajua vizuri sana Mheshimiwa Stanley mwaka wa 2022 aliwania kiti cha ubunge, lakini wale wauni wakamuibia kura, na vile walifika kule mahakamani, mahakama ikasema kwamba yeye ndo alishinda. Sasa tumekuja, tumerudi kwa wananchi wale ambao walikuwa wamemfanya akashinda kura. Tumerudi kwenyu kuwaomba tarehe 27, tafadhali muamuke, mpeleke huyu kijana Stanley bungeni jameni. Mimi nasikia kwamba wale majamaa wengine wanasema kwamba ati Stanley hafai kuingia kwa bunge ati kwa sababu imebaki tu mwaka mmoja na nusu peke yake. Mimi ningependa kuuliza huyo mzee wenyu anaitwa Mzee Kobe, sio Kombe, ni Mzee Kobe. Ningependa kuitisha kuuliza huyo Mzee Kobe, amekuwa kwa bunge miaka 15, amewasaidia nini jameni? Huyu Mzee Kobe amekuwa kwa bunge miaka 15, hajawapatia hati miliki zenyu. Huyu Mzee Kobe amekuwa kwa miaka 15 kwa bunge, hajawaletea stima. Huyu Mzee Kobe amekuwa kwa bunge miaka 15, hamna maji safi katika nyumba zenyu. Sasa je, hata mkimpatia hii mwaka moja imebaki, Mzee Kobe atafanya chochote kweli? Huyu Mzee Kobe aende asiende? Apotee asipotee? Mimi nataka kuwakumbusheni, yule mtu ambaye amekuwa akiua vijana wetu ni Rais William Samoei Ruto. Amekuwa akinyonga vijana wetu, akiwapiga paka risasi. Yule mtu ambaye ameiba rasilimali ya Kenya ni hii serikali ya Kenya kwisha. Yule mtu ambaye ameiba mashamba Kenya nzima ni hii serikali ya Kenya kwisha. Sasa hiyo serikali ndio imeshika huyu Mzee Kobe mkono. Sasa leo nimeona kwa gazeti ati wanasema ati hii kaunti ya Kilifi ati nyinyi mnaunga mkono huyo Kasongo. Ni ukweli ama uongo? Nyinyi ni watu wa Kasongo kweli? Mimi nataka mnihakikishie kwamba hapa Kilifi nyinyi wote mnasema one term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Ndio tukomboe Kenya yetu. Ni lazima huyu William Ruto aende nyumbani. Na tukitaka kuonyesha huyu William Ruto aende nyumbani, ni lazima tuanze kwa kumpigia huyu Stanley Kenga kura, tuwaibishe huyu William Ruto. Ati William Ruto amechukua hiyo pesa yote ameiba kwa SHA, amepatia Mzee Kobe ati atembee nayo hapa awanunue. Nataka kuambia, mkipigia Mzee Kobe kura, mjue mnapigia William Ruto kura. Wale ambao mnapenda Kalonzo Musyoka, pigieni Stanley Kenga kura. Sasa jameni, mimi nawauliza, kati ya William Ruto na Kalonzo ni gani mnapenda? Ni gani mnaamini? Ni gani mwaminifu? Sasa jameni, kati ya Stanley na Mzee Kobe ni nani mnapenda? Mtapigia Stanley? Mimi naomba jameni, msimame na kijana wetu Stanley Kenga. Mwisho, nimeleta salamu za party leader wangu ambaye ndio kiongozi wa DCP, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mumepokea? Na yeye alipata huyu Stanley Kama ameibiwa, amedhulumiwa, amepigwa na mzee huyo Kasongo, wamemrusha kwa barabara. Ni usiku wa manane, mvua inamnyeshea, kijana ako uchi, ako baridi. Mzee Rigathi Gachagua akamshika akamwambia, mwanangu njoo, kuja nikufunike uchi, kuja nikupe joto. Akampatia bendera ya DCP apeperushe. Jameni, si mzee Gachagua ni muungwana? So mimi ningependa kukaribisha Mheshimiwa Eugene Wamalwa atusalamie, alafu tutaendelea.